Tuliwafikisha mahakamani watuhumiwa kwa tuhuma za kufanya ubadhirifu wakiwa watumishi wa umma, na jamhuri ilishinda kesi ambapo waliamuriwa na mahakama kurejesha fedha kiasi cha milioni 79,048,459 na senti 21. Fedha hizo zimerejeshwa katika wilaya tatu. Moja, wilaya ya Kilindi, ambazo zilikuwa ni makusanyo ya serikali kupitia POS. Katika kesi hizo tatu tulirejesha jumla ya shilingi milioni 59,678,880. Na kwa wilaya ya Korogwe tulishinda kesi mbili, na kupitia kesi hizo tuliweza kurejesha kupitia posi hizo shilingi milioni 900,198,045 na senti 31. Aidha, katika jiji la Tanga tulishinda kesi mbili, tulirejesha jumla ya shilingi milioni 9,171,633 na senti 90. Katika uzuiaji rushwa, kipengele cha ufuatiliaji wa miradi, katika kipindi husika tumeendelea ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo na tuliweza kukagua miradi 42 yenye thamani ya bilioni 15 milioni 441 laki 2 81 669. Kati ya miradi hiyo iliyofanyiwa ukaguzi, jumla ya miradi 24 yenye thamani ya bilioni 13 milioni 978 645 106 ilikuwa na mapungufu ambayo yalibainika, wahusika walijulishwa na kushauriwa na baadaye walifanya marekebisho mapungufu hayo na kuondoa dosari hizo. TAKUKURU mkoa wa Tanga inatoa onyo kali kwa watu ambao wanafikiria kufanya hujuma ya aina yoyote katika matumizi ya rasilimali za umma. Tunawaasa wananchi waache tabia na fikra hizo mara moja na badala yake wafanye kazi kwa kuzingatia kanuni na maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma. Vinginevyo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.